Lakini kwanza ni taarifa ya habari ikisoma kwako na Leonard Mubali.
Shukran Sami. Rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100. Rais huyo wa zamani ambaye pia ni mkulima wa karanga ameishi kwa muda mrefu zaidi kuliko rais yeyote katika historia ya Marekani na ametimiza miaka 100 mwezi Oktoba mwaka huu. Taarifa iliyotolewa na kituo alichokiasisi cha The Carter Center kinachohamasisha demokrasia na haki za binadamu duniani imesema kuwa Rais Carter amefariki dunia Jumapili alasiri nyumbani kwake Plains, Georgia. Jimmy Carter kutoka chama cha Democrat alihudumu kama rais wa Marekani kati ya mwaka 1977 na mwaka 1981, kipindi kilichogubikwa na mizozo ya kiuchumi na ya kidiplomasia. Baada ya kuondoka madarakani akiwa na kiwango kidogo cha kukubalika, umaarufu wake ulianza kupanda kutokana na kazi zake za misaada ya kibinadamu ambazo hatimaye zilimpatia tuzo ya amani ya Nobel. Kiongozi wa waasi nchini Syria Ahmed Al-Sharaa amesema katika mahojiano maalum kuwa uchaguzi wa taifa hilo huenda unaweza kuchukua hadi miaka 4 kufanyika. Hii ni mara ya kwanza kwa kiongozi huyu wa waasi wa Syria kuzungumzia ratiba ya uchaguzi tangu kundi lake la HTS liongoze mashambulizi ya waasi yaliyomwondoa madarakani aliyekuwa rais wa taifa hilo Bashar al-Assad. Katika mahojiano na shirika la utangazaji la serikali la Saudi Al Arabia siku ya Jumapili, alisema kuwa kuandaa kazi ya katiba mpya inaweza kuwachukua hadi miaka 3. Abiria 179 wamefariki dunia kutokana na ajali ya ndege kati ya abiria wote 181 waliokuwa wakisafiri na ndege aina ya Boeing 737-800 iliyopata ajali, huku watu wawili tu wakinusurika katika ajali hiyo iliyotokea jana siku ya Jumapili. Wafanyakazi wanne wa ndege wamefariki huku wengine wawili wakinusurika na kuokolewa kutoka kwenye mabaki ya ndege hiyo wakiwa hai. Wengi wa abiria hao walikuwa wanarejea kutoka Thailand walikokwenda kusherehekea sikukuu ya Christmas. Na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev ameitaka Urusi kukubali lawama ya ajali ya ndege iliyotokea siku ya Christmas na kuua watu 38. Ndege hiyo inadhaniwa kushambuliwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi ilipojaribu kutua Chechnya kabla ya kuelekezwa Kazakhstan ambako ilianguka. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesoma kwako na Leonard Mubali. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na katika internet BBC Swahili. Tunasikika kupitia radio wa shirika nchini Tanzania, tusikilize kupitia Radio 5 Arusha, Radio Free Africa na Radio 1. Nchini Kenya utatupata kupitia Gulf Radio na Nyota FM. Uganda ni Voice of Karamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Ben. Mimi ni Sammy Awami. Tuanze na yale tuliyokuandalia hii leo. Rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100. Mkulima huyu wa karanga aliyeongoza taifa la Marekani kwa muhula mmoja tu aliishi kwa muda mrefu zaidi kuliko rais yeyote katika historia ya marais wa Marekani. Baada ya kutoka madarakani, alifahamika zaidi kwa juhudi zake za kupigania demokrasia na haki za binadamu duniani kote. Shadrack Masasu ana taarifa zaidi.
Taarifa iliyotolewa na kituo alichokiasisi cha The Carter Center ambacho kinahamasisha demokrasia na haki za kibinadamu duniani kote kimesema Rais Carter amefariki dunia siku ya Jumapili alasiri nyumbani kwake huko Plains, Georgia. Mwanachama huyo wa Democratic alichukua madaraka kuwa rais wa Marekani mwaka 1977 na aliongoza kwa kipindi kimoja tu. Hotuba yake baada ya kuapishwa alisema kuwa, na hapa namnukuu, "Ahadi yetu katika haki za binadamu lazima ikamilike. Sheria zetu ni za haki. Uzuri wetu wa asili umehifadhiwa. Wenye nguvu hawapaswi kuwatesa wanyonge, na utu wa kibinadamu lazima uimarishwe." Mwisho wa kunukuu.
Rais Biden katika salamu zake za rambirambi ametoa kwa Jimmy Carter akimtaja kuwa kiongozi wa namna yake, mwanasiasa na mfadhili wa haki za kibinadamu. Biden amezungumzia kuhusu urithi aliouacha Jimmy Carter wakati wa hotuba yake huko visiwa vya Virginia.
World, some look at Jimmy Carter and see a man of a bygone era with honesty and character and faith and humility.
Ninachokiona cha ajabu kumhusu Jimmy Carter ni kwamba mamilioni ya watu duniani kote wanahisi wamepoteza rafiki pia, ingawa hawakuwahi kukutana naye.
It mattered. But I don't believe it's a bygone era. I see a man not only of our times, but for all time.
Yote hiyo ni kwa sababu Jimmy Carter aliishi maisha yasiyopimwa kwa maneno, bali kwa matendo yake.
Someone who embodied the most fundamental human values we can never let slip away, although sometimes it seems like it is.
Angalia tu maisha yake, kazi ya maisha yake. Alifanya kazi ya kutokomeza magonjwa, si ndani tu ya taifa lake, bali ulimwenguni kote.
We may never see his like again. We'd all do well to try being a little more like Jimmy Carter.
Alianzisha amani, haki za raia, haki za binadamu.
It mattered. But I don't believe it's a bygone era.
Aliendeleza uchaguzi huru na wa haki duniani kote.
I see a man not only of our times, but for all times.
Alijenga nyumba kwa ajili ya wasio na makao, na huruma yake na uwazi wake wa maadili ulisababisha mabadiliko ya maisha na kuokoa maisha kote duniani.
Someone who embodied the most fundamental human values we can never let slip away, although sometimes it seems like it is. We may never see his like again. We'd all do well to try being a little more like Jimmy Carter.
Jimmy Carter, tofauti na viongozi walio wengi duniani, ni kwamba baada ya kuondoka madarakani, kiwango cha kukubalika kwake na umaarufu vilipanda kutokana na kazi za misaada ya kibinadamu ambazo pia zilimpatia tuzo ya amani ya Nobel.
Ni taarifa yake Shadrack Masasu. Na sasa tunajiunga na mwenzangu Fatma Abdallah katika mfululizo wa makala ya mwaka 2024 ambapo leo atakuletea baadhi ya watu tuliobahatika kuwa nao katika jarida letu la Waridi wa BBC.
Karibu msikilizaji katika mfululizo wa vipindi vyetu maalum ya mwisho wa mwaka. Na hii leo katika makala maalum ya Waridi wa BBC tunaangazia taarifa mbalimbali kuhusu walioyapitia wanawake mwaka huu. Hizi ni baadhi tu ya taarifa ambazo ziliwavutia wengi. Mimi ni Fatma Abdallah, karibu tuwe sote. Miongoni mwa uliosikia kwa mwaka huu ni pamoja na baada ya kupoteza wazazi wote wawili na kulelewa kwa mapenzi ya bibi pekee, imemfanya kuwa na huruma kwa watoto. Mariam Joseph Mwakabungu anasema haikumsumbua kujitolea muda na nguvu zake kukumbatia watoto njiti maarufu kama kangaroo, hususan waliotupwa ama kutelekezwa na mama zao katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam. Mariam anayependa kufahamika kama Mama Njiti amezungumza na Martha Saranga katika Waridi wa BBC kufahamu historia yake na msukumo wa kukumbatia watoto njiti aliupata wapi.
Kwa mara ya kwanza nakumbuka nilifika hapo hospitali ya Amana nikuja kumwona rafiki yangu alikuwa amejifungua watoto premature njiti, wale ambao wanaitwa njiti mapacha. Katika kufika katika hii odi nilikutana na mama ambaye ni mtu mzima alikuwa amevalia mavazi ya kinesi. Alikuwa amebeba mtoto ambaye ni wakati huo alikuwa ni dhaifu sana, alikuwa akimsumbua. Nilikuwa tunamuuliza mama, samani, kwani mama yake na huyu mtoto yuko wapi? Sasa akaniambia, kwa nini umeniuliza hivyo mwanangu, naweza? Nikajikuta tu najibu ndio bila kujua ni nini naweza. Basi akaniambia nisubiri. Baada ya kumuona mbele, nikuja kumuona rafiki yangu, nikamalizana naye, kati naondoka nikamuona yule mama, ananiambia nimuone. Kwa hiyo tunatafuta mama ambaye atakajitolea kumsaidia huyu mtoto. Kweli baada ya siku kama 3-4 nikapigiwa simu nirejea hapo hospitali. Nikamwaga mume wangu akaniruhusu. Fika hapa nikapata mwongozo wa hospitali, nikaanza kutoa hii huduma kwa mtoto wa kwanza kumkumbatia.
Ulipewa maelekezo gani kabla hujaanza kukumbatia mtoto?
Kwanza niliambiwa kwanza huyu mtoto anahitaji upendo ambao wewe mama ambaye umejitolea kulea ni kama mtoto wangu, maana yake nibebe kama mtoto wangu. Nilichukuliwa vipimo ambavyo ni kitaalamu wanaita full blood picture, ambao wanaenda kuangalia matatizo yote ambayo anaweza kaambukiza kwa njia ya hewa au kwa njia ya kugusana. Wakanichukua, namshukuru Mungu nikawa niko salama na nikaanza kutoa hiyo huduma.
Uliwezaje kupangilia ratiba zako za nyumbani pamoja na hapa?
Kwa kweli mimi siku ya kwanza nilipofika hapo hospitali, sababu mimi mwenyewe nimelelewa na bibi. Wazazi wangu wote wawili walikuwa tayari washafariki, nilikuwa nimeachwa nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo nilipomwona yule mtoto na maelezo ambayo nilipewa na yule mama Mary Machemba hapa ni in charge, niliguswa. Sababu mwenyewe kiangalia nimelelewa bila wazazi, nikajikuta tu nimeingiwa na moyo wa huruma na kwamba nimsaidie huyu mtoto.
Kwa upande mwingine, msikilizaji, akiwa na umri wa miaka 23 ndani ya mwaka wa mwisho wa masomo yake katika chuo kikuu akisomea shahada ya kwanza ya usimamizi wa rasilimali watu, binti Kipepeo ama Bernadetha Msigwa aliugua kichwa na macho ghafla na baadaye kuanza safari za matibabu hospitalini kwa takriban miezi miwili. Baada ya hapo maisha yake yalibadilika kabisa. Aliongea na Martha Saranga na kumsimulia masaibu yaliyomkumba na hata kupata msukumo wa kuandika kitabu.
Baada ya kujikubali na hali yangu, niliweza kusimama tena na kuweza kuendelea na maisha mengine kama kujiendeleza kimasomo Na kuweza kukutana pia na marafiki wapya na kusema sasa inatosha, nimelia, nilivyolia imetosha, sasa napaswa kuendelea na maisha na kuyafurahia maisha, maana mpangaji ni Mungu mwenyewe. Naweza kwenda popote.
Watu unaokutana nao, wanajamii kwa ujumla, unaona wanachukuliaje watu wenye ulemavu wa macho?
Watu wana mitazamo mbalimbali. Kuna watu ambao wanaona mtu asiyeona ni mtu ambaye hawezi kufanya chochote, ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa kwa kila kitu, kitu ambacho sio kweli. Na kitu kizuri, muda mwingine unakutana na mtu ambaye unakuta anaamua tu kukuuliza, mbona upo kwenye gari peke yako? Kwa unamwambia mimi nina uwezo wa kutoka mwenyewe. Kwa hiyo mwingine anahisi labda kwamba ndugu zako hawakupendi, hawakutaki, kwa nini wanakuacha utembee mwenyewe? Lakini ukianza kumuelezea kwamba maisha lazima yaendelee, hata ukiwa na ndugu, ina maana ndugu atakuwa afanye chochote atakusindikiza tu wewe. Kwa mtu ambaye ana changamoto kama yangu, kijana mwenzangu, nachoweza kumwambia kwamba asikate tamaa kabisa, kwa sababu kila kitu Mungu anapanga, na unavonyimwa kitu fulani, kuna kitu ambacho Mungu anakuwa amekupa cha ziada ambacho mwingine hana. Kwa hiyo kile ambacho unahisi unaweza kukifanya, ukifanye kwa ujasiri, ukiamini kwamba unaweza.
Ndivyo inavyotamatika mazungumzo kati ya Bernadetha Msigwa maarufu kama Binti Kipepeo na mwenzangu Martha Saranga. Msikilizaji, mwaka huu pia uliweza kumsikiliza Doreen Odemba, mwanadada anaishi na virusi vya ukimwi, lakini bado anafurahia maisha kama alivyomsimulia mwenzangu Martha Saranga.
Naweza nikasema imebadilisha maisha yangu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unajikuta unakosa fursa nyingi za maisha kwa ajili ya hii hali yangu. Nilijitangaza mwaka 2018. Kwenye safari yangu ya kujitangaza, kwa kweli nilikutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu wapo walioniambia kwamba nimechoka kudanga, ndio maana nimeamua kujitangaza. Kuna wengine walisema kwamba nimeumizwa na mapenzi, ndio maana nikaamua kujitangaza. Kiukweli ilikuwa inaniuma kwamba nimejitangaza kwa lengo la kusaidia vijana na mabinti ambao wanaishi na maambukizi. Wengi, asilimia kubwa wamelipokea vizuri, kwa sababu pia nimeweza kusaidia watu wengine kujiamini, nimeweza kusaidia watu wengine kuishi maisha yao ya furaha na kuwaaminisha kwamba hata uishi na maambukizi bado una nafasi ya kuishi kwenye jamii kama watu wengine wanavyoishi.
Kuna mambo ambayo umekumbana nayo huwezi kuyasahau katika safari yako hii ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hebu nidokezee machache.
Kiukweli kuna tukio ambalo silisahau. Nilikuwa na katakata kachumbari, kuna mtu akamuita mtu akamwambia, kwa nini wananiruhusu mimi nikate kachumbari? Je, nikiwaambukiza, ikitokea nimejikata nikawaambukiza watu wote nyumba nzima? Kiukweli lile tukio liliniumiza sana, na nakumbuka hiyo siku nilitoka pale nilivimba macho kwa kulia na nikawa natamani nijirushe barabarani gari linigonge. Sitalisahau.
Niliacha dawa kwa sababu ya kushinikizwa na ndugu yangu ambaye alikuwa ameokoka. Kwa hiyo akawa ananipeleka haya makanisa ya wokovu. Kwa hiyo kufika kule nikaambiwa niache dawa kuwa Yesu ameniponya, lakini katika kuacha dawa nikafanya kipimo nikajikuta bado nina maambukizi. Kwa hivyo nikapata changamoto ya kiafya kama miaka 2, nikapata stroke, mwili ukaisha, yani mimi nikawa ni wa kubebwa kitandani, wa kujisaidia kwenye pampers, nabadilishwa kama mtoto. Kwa hiyo kitu imenifundisha sana, yani hata sasa hivi niambiwe niache dawa kwamba nimeponywa, kiukweli sitaweza kuacha kwa sababu of course Mungu yupo na ninamwamini, ipo siku ambayo isiyojulikana dawa itapatikana na hili swala litakuwa tu ni historia. Kwa hiyo kiukweli nimejifunza sana. Kwa hiyo niwasisitize hata na wengine wasije wakashawishika kuacha dawa eti kwa kuambiwa kuwa wameponywa.
Ni Doreen Odemba, mwanadada anaishi na virusi vya ukimwi kutoka Tanzania, kama alivyozungumza na mwenzangu Martha Saranga. Kwa upande mwingine, mwaka huu pia uliweza kumsikiliza mtunisha misuli kutoka Tanzania, Loveness Tarimo, ambaye anasema alipokuwa mtoto alichukia kuitwa jike dume, lakini licha ya mwonekano wake alizungumza na Martha Saranga namna ambavyo Anajivunia kuwa mwanamke.
Napenda kutambulika kama mwanamke, tena mwanamke wa kawaida tu ambaye ana majivuno ambaye napenda karia yangu, najipenda mwenyewe. Familia yangu mimi ni familia ya kumcha Mungu, Kikristo kabisa, familia yenye maadili pia. Ingawa mimi mtoto wao naonekana kama niko tofauti kidogo kwenye ukoo mzima, nadhani niko peke yangu. Tangu nimezaliwa nadhani nilikuwa napenda sana michezo. Nilikuwa nacheza football, hata nilikuwa hapa Dar es Salaam nimechezea baadhi ya timu. Sasa unajua kipindi cha nyuma kidogo maisha yetu ya mpira kwa upande wa wanawake yalikuwa yako chini sana. Yalikuwa hayatiliwi maanani kama saa hii. Bi mkubwa kidogo amewanyanyua vijana. Nimeamua kuachana na mpira kipindi cha nyuma na kujifunza masuala ya mazoezi. Nilianza kwanza mazoezi ya mpira, nikaona mpira haulipi, nikaamua kuingia kwenye ukufunzi wa mazoezi.